Swali la Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imewezesha na kuanzisha jumla ya SACCOS 41 kwenye mikoa 16 zikiwemo SACCOS 3 za mkoa wa Kigoma. SACCOS hizo ni Kasulu Women SACCOS yenye wanachama 100 ikiwa na mtaji wa milioni 44. Vijana Kidahwe SACCOS yenye wanachama 20 ikiwa na mtaji wa milioni 14 na Amani Wanawake SACCOS yenye wanachama 33 ikiwa na mtaji wa milioni 21. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuhamasisha mikoa ikiwemo mkoa wa Kigoma na mamlaka za serikali za mitaa kuendelea kuanzisha na kuzisimamia SACCOS kama ilivyoainishwa kwenye ilani ili ziendelee kutoa huduma inayokusudiwa.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Sylvia Sigula.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza ninashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na majibu ya serikali utaona kabisa bado tuko kwenye asilimia 31.5 ya utekelezaji, na hii inaonyesha bado kazi inatakiwa kufanyika. Nataka kujua ni nini mkakati wa serikali, mkakati maalum wa kuhakikisha wanawake wengi na vijana wengi wanapata uelewa na umuhimu wa masuala haya ya SACCOS ili waweze kujiunga wajikwamue kiuchumi. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na vikoba vingi vya wakina mama na vijana. Je, serikali iko tayari kuviwezesha vitambulike rasmi ili viingie kunufaika kwenye mikopo ya asilimia 10 katika mfumo huu mpya unaokuja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sylvia Sigula, hili la kwanza la mkakati maalum wa serikali kwa ajili ya kutoa elimu kwa wengi zaidi kufahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia halmashauri za wilaya na majiji na halmashauri za miji zinautaratibu na watumishi waliokuwa kule, maafisa biashara, maafisa maendeleo ya jamii pamoja na maafisa ushirika. Ni wajibu wao kuhakikisha kwamba wanasajili vikundi vingi zaidi au SACCOS nyingi zaidi kwenye maeneo yao na kuendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa SACCOS hizi. Hivyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie bunge lako tukufu kuwaelekeza tena wakurugenzi wote wa halmashauri za wilaya hapa nchini kuhakikisha hawa niliowataja, maafisa biashara, maafisa maendeleo ya jamii pamoja na maafisa ushirika, wanafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kutoa elimu juu ya umuhimu wa kuwa na SACCOS na kusajili SACCOS nyingi ambazo zinakidhi vigezo. Nikienda kwenye swali lake la pili la vikoba kutambuliwa zaidi na kupewa mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linategemeana vile vile na wao hivi vikoba kukidhi vigezo vile vya masharti ya mikopo ile ya asilimia 10. Hata katika mapitio yanayofanyika kwa maelekezo yake Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya utoaji wa mikopo hii, bado mikopo hii itakuwa ni ya vijana, wanawake na walemavu. Kinachofanyika review ni namna ya utoaji wa mikopo ile, sio ubadilishwaji wa namna mikopo ile inavyotolewa kwa watu. Kwa hiyo kama vikundi hivi vitakuwa vinakidhi vigezo, vikoba hivi kwamba vina vijana, vina wanawake na walemavu, vinatakiwa pia kunufaika na mikopo ile itavyotolewa. Kwa hiyo tutazingatia hili pia katika timu ile inayofanyia mapitio haya ili waweze kuongeza SACCOS nyingi zaidi.
Asante.